Simba ni kama anaibuka na kishindo. Usajili wa ligi kuu umekuwa ukiendelea, wao wameibuka na wachezaji wa Mamelodi Sundowns. Karibu sana, tuendelee kuzungumza na mchungaji. Bana mchungaji, upo vizuri?
Uko vizuri kabisa.
Mambo yanasonga.
Mungu ni mwema sana. Mungu ni mwema sana.
Simba usajili unaendelea.
Usajili kama ulivyosikia, usajili wa Simba sasa hivi ni usajili wa moto.
Usajili wa Simba
Ndio usajili ambao unatisha sasa hivi Afrika Mashariki.
Hebu tuiweke hii kauli sawa kwamba
Ndio usajili ambao unatisha Afrika Mashariki mpaka mida hii tunaenda mitamboni. Ndio usajili bora kuliko usajili wote. Ni usajili unafanyika bila miemko, ni usajili ambao unafanyika kwa mahesabu, ni usajili ambao unafanyika kwa kocha aliyekuwepo ambaye anajua mapungufu ya Simba yako wapi. Yeah.
Tuangalie wachezaji ambao wanatajwa. Mchungaji, timu kama Mamelodi kuachia wachezaji pengine wengi wanajiuliza, wanaweza kawa kwamba si wachezaji ambao wana kiwango kile bora ambacho watu walikuwa wanakizungumzia.
Ukimpata mchezaji Mamelodi hata kama alikuwa na kabenchi, mchezaji wa Mamelodi hata kama alikuwa na kabenchi, kwa nchi yetu ukimpata mchezaji huyo ni unapata mchezaji mkubwa sana.
Ukimpata Hata kama anatokea benchi,
Hata kama anatokea benchi, hata kama kwa hachezi, lakini alisajiliwa na Mamelodi. Kwanza kumpata yule beki tu. Mimi siamini mpaka je nimuone.
Yaani uamini kama Simba
Ule beki wakati mpaka je nimuone kwa macho yangu. Kwa maelezo mimi siwezi kuamini. Alafu sasa hivi wanamtaka yule mwingine anaitwa Caselo, Marcelo sijui.
Caicedo.
Yule kwa captain. Yule.
Yule wanamuita Meama yule.
Yaani mwaka amua kumwaga hela. Hii ni vurugu. Kwa hiyo tukimpata mtu kama yule wakati, alafu tukapata zile double K. Double K ya Kagoma na mwenzake Kante. Ukampata Soa pale pale katikati. Huko katokea ile Mpanzu.
Hebu kipange kikosi kwanza, hebu kianze.
Hizo kwa kifupi tu.
Tuanze ufupi.
Nasema kama kweli yule mchezaji namba 29 mwenye miaka 29 watampata kiungo pale beki kama beki. Tuje tumpate Dio. Dio unamfahamu wewe?
Ndio.
Dau wanamuita Dau. Hiyo ni beki wa nani? Wa El Hilal ya Sudani.
Wa Misri wa Shabalala.
Ya Shabalala. Sio umeelewa mpaka hapo?
Tunaenda.
Alafu pale juu pale tunapata zile double K. Kagoma na Kante. Sikiza hiyo Simba kaka hiyo.
Simba ya mwakani ni kama inatisha hivi.
Alafu upate winga Mpanzu. Sio umeelewa? Alafu tisa aende Soa. Mtakimbizana, mtaumizana humu.
10.
Nasema au wewe umeketi watu au wewe.
Kwa watu waweze huo ndo
Nasema hivi, kwa timu za kibongo hiyo ni shughuli pevu. Kwa sababu Soa anajua kufunga.
Kwa timu
Mpanzu alikuwa anakosa watu kama Soa.
Mpanzu?
Alikuwa anakosa watu kama Soa ambao nafasi tatu, nafasi nne, huyu mbili anatumbukiza. Sasa wale kuwepo nafasi sita anapata moja. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba Simba mwaka huu imesajili kisomi.
Simba ya msimu huu mchungaji,
Imesajili kisomi na imesajili kitaalamu. Yaani imesajili kisomi alafu imesajili kitaalamu. Narudia tena. Kumpata mtu kama Soa. Unajua wale ndio watu wa grade 1. Level za juu sana wale watu.
Yaani wale kuchuja.
Wale sio second. Wale sio second.
So wa kuchuja.
Nasema hivi, hiyo ni grade ya juu sana. Na mimi nilikuwa na wasiwasi. Yanga atakuwa aliingiwa na pepo. Yanga usimchukue Soa.
Yanga
Usimchukue Soa. Mtu kaja nusu msimu ana magoli 13.
wao wameamua kumfuata mfungaji wa Ivory Coast kuwa
Sasa bado hujanielewa. Nisikilize nikwambie. Afrika ina watu wachache kuwapata watu kama Soa.
Afrika.
Ina watu wachache. Watu wa design hili ni akina Mayele.
Yaani Soa ndo tunaweza tukasema ndo Mayele mpya.
Ni zaidi ya Mayele yule bwana kwa sababu ana nguvu afu na miguu yote anatumia.
Tuweke hii kauli sawa kwamba Soa
Soa ni zaidi ya Mayele. Kwa sababu gani? Yule ana miguu yote, anatumia miguu yote. Alafu ana nguvu. Pili, kaja nusu msimu kapata magoli 13. Mayele kwa na struggle kupata kiatu Dar es Salaam, Tanzania. Lakini huyu bwana kapata magoli 13 na kaja nusu msimu. Na kachezea timu gani? Singida.
So timu kubwa.
Je, angecheza Simba
Na taarifa zinasema kwamba Soa ameifurahi sana project, ameifurahi sana project Simba.
ya ndani tena na alijiposti yeye mwenyewe, hatukumposti sisi.
Amejitambulisha.
Yeye mwenyewe. Sasa nikupe za ndani sasa. Yanga dakika za mwisho walitaka change gear angani.
Yanga
Dakika za mwisho walitaka wa change gear angani.
hiyo gia wanataka waichenchije.
Walitaka Soa wamchukue too late. Mimi nakueleza. Simba kitu walichofanya walikuwa wananyatia kimya kimya.
Mdogo mdogo kama hayupo vile.
Mdogo mdogo. Sasa unampata mtu anatoka South Africa Mamelodi. Sikiliza, unampata mtu anatoka Elile ya Sudani. Unampata mtu kama Kante anaagwa watu wanalia, Waarabu. Ndugu yangu si nikuulize.
Watu wanamwaga machozi.
Sasa hapo unampata mtu kama Soa. Bado hujaelewa vizuri. Mtu kama Kante wanamwaga watu wanalia. Unampata mtu kutoka Mamelodi. Unampata mtu kama Soa. Kwa klabu za hapa katikati ya Afrika Mashariki kumpata striker yule ni aghalabu.
Ni wazi mchungaji, Simba itakuwa tishio msimu ujao.
Nasema hivi, mwaka huu kwanza tumekosa ubingwa kwa mechi hizi.
Coast na JKT. Wao ndio wamekosha ubingwa. Tungeshinda zile mechi tungekuwa mabingwa wa nchi. Sisi wenyewe tu tumedelay zile mechi mbili. Mwaka kesho tena hii ngao ya jamii. Yanga tulikutana nao, shughuli wanayo. Na barua tunaipeleka mapema tukutane nao.
Naomba tuweke kauli sawa kwamba ngao
Ngao ya jamii tunapeleka barua tukutane na Yanga mapema. Yaani hamna kujitoa, tukutane nao.
Mnawatamani Young Africans
Vibaya sana. Sababu ninazo.
mlivyonyanyaswa.
Sababu za msingi ninazo. Aucho hayupo.
Aucho hayupo.
Yule ndio alikuwa kikwazo miaka nenda rudi.
Kuna Balla Conte kiungo mpya Young
Sasa huyo wanabeti. Sasa si ndio huyo ambaye Kagoma, huyu si ndio Kagoma alimgagaza Dar es Salaam na kule Tunisia, au mmesahau? Si ndio timu ambayo ilishikamkia nafasi ya 4? Si ndio wa kwanza yeye? Ah, bado hujanielewa wewe bado. Huyu Conte huyu ndio alikuwa kiungo wa XX Ford ya Tunisia ambayo imepigwa hapa ya Tunisia ya wamefungwa hapa wakafungwa na wapi?
Tunisia.
Na Tunisia. Si ndio hawa? Yaani wamefungwa hapa wakafungwa na Tunisia na timu ikashika mkia. Yaani ilikuwa jamvi ile kama mtu ajipigia. Si unaelewa mpaka hapo? Sasa ndio huyo kiungo eti analeta yeye kiungo wa Yanga. Yaani Yanga wameacha dhahabu wakaokota.
Yanga kwa Balla Conte.
Nakwambia hivi Yanga pale wamebugi. Hivi nikwambia Mungu ananiambia nichague Conte, alafu nimchague na Aucho, ningechukua Aucho.
Ungeondoka na Aucho.
Na Aucho ndio ilikuwa kikwazo chetu sisi wana Simba miaka yote.
Au ndo anafanya kwamba Simba mfungwe.
Vipi siku zote, na ndio maana yule bwana kuna siku tuliambiwa ile mechi ya 2-1. Tuliambiwa yule bwana anaumwa. Tumeondoka na shangwe.
Kafurahi sana.
He, saa 9 bwana jamaa anapiga jaramba. Watu Mungu wangu. Uso alikuwa anaumwa huyu.
Kuondoka kwa Aucho Young Africans furaha.
Ni sherehe kwetu, hakuna kizuizi pale tena kilichobaki. Yaani Yanga sasa hivi baada ya kugrow anazidi kudrop. Kwa nini nakwambia kudrop? Tokea alivyoondoka mwalimu yule nani yule Mwarabu. Yanga ana drop siku zinavyozidi kwenda. Sasa hivi kumbuka Yanga sasa hivi haina Azizi. Yanga sasa hivi haina Alidi. Na Alidi na Azizi ndio alikuwa mimili wa Yanga Afrika.
Kwa mchungaji Young Africans haito
Nimekuambia kiutaalamu. Yanga wamebugi, yani yule wanabeti. Na yule sidhani kama msimu atamaliza. Alafu mbaya zaidi wanamtoka na Shabalala tena.
Na kocha mpya.
Na kocha mpya ambaye hajui hata mazingira yakoje. Kocha aliyesababisha kuchukua ubingwa wamemwacha.
Wamemwacha.
Mfaransa yule mpaka hajazoea nusu msimu umeisha.
Ni wazi Simba bingwa wa msimu ujao.
Sio nikakueleza kwamba Fadlu yeye alichofanya Fadlu yeye anaangalia matobo yako wapi. Na amepoint wachezaji ambao kuziba. Hii Simba tu imecheza finali iliyopita hii. Finali kombe la shirikisho barani Afrika. Na hii ndio imeisumbua Yanga pamoja na kufungwa sisi. Haya na tulivyoongeza kina Soa. Mbona shughuli wanao na kwamba tena ubingwa tunaweza kutangaza ubingwa tulikuwa na mechi hata 5 mbele.
Simba mateso tena basi.
Na sasa biashara imeisha. Sasa unaua unasoa. Hapo hapa chini una double K. Conte, Kante na Kagoma.
Kagoma.
Alafu kuna Diwa anatoka pembeni. Alafu hapa kuna beki mzoefu na miaka 29 anatoka Mamelodi.
Kwanza wanawachekecha kule.
Alafu Mpanzu anatiririka kwenda upande huu huko.
Watu watakimbia msimu huu.
Ah, wewe sema mwenyewe tu hapa koja hapo. Sema tu hapa mwenyewe hapa koja hapo.
Watu watakimbiana.
Nikwambia na kwenye sabu.
Sababu hebu tuangalie sababu.
Kwenye sabu huko. Namba 10 sasa hapo kwa haraka haraka sasa nikupe usiri ya mwisho. Kwa haraka haraka namba 10 lazima aende mtoto wetu yule.
Faisal au?
Faisal aende namba 10.
Kwa Faisal.
Hizo habari nakupa sasa hivi hizo. Lazima acheze namba 10 au anaanzia benchi.
Kwa hiyo au yupo benchi.
Benchi Faisal anaanza.
Kwa anatoka Janja, anatoka Faisal anaingia Janja Chagua.
Kwa ajili ya penalty na kwa ajili ya faulu.
Alafu anatoka Soa anaingia.
Mko hapa mwenye magoli 13.
Mchungaji, mbona hii Simba?
Wewe unaoneje hapo? Yaani anatoka Soa anaingia nani? Mukwala. Mukwala ana goli 13 ujue. Soa ana goli 13 ujue.
Anatoka bora anaingia bora.
Anaingia bora. Anatoka Hua anaingia
Anatoka Faisal anaingia.
Hua.
Mchungaji, ni kama ameamua msimu.
Nakwambia hivi tunaenda kimya kimya kimya. Alafu Yanga amestuka juzi. Wakaona hawa jamaa mwenendo wanaoenda nao huu utatusababisha mwaka kesho tukose ubingwa. Leo uwezo ukamchukua Shabalala akupe matokeo. Leo uwezo ukamchukua yule Conte akakupa matokeo. Wangefanya hivi tena kwa ni ushauri wa bure tu.
Mchungaji wape Yanga Afrika sasa.
Wangebaki na Aucho na Conte wangemchukua. Sio unaelewa? Unaenda naye. Unaenda naye kwa sababu jamaa hajazoea, anaenda naye. Mkiona anazingua unachana naye unabaki na huyu. Sasa unaacha mazima, yani unaenda mazima.
Aucho kapata maslahi makubwa
Ile namba atahangaikia kama ulivyohangaikia namba ya nani? Kama namba
ya Maele au?
ya Joyce.
Lomalisa.
Yaani wameacha mtu bora hapo akaleta bomu.
Shedrack Isaka Boka.
Yeah.
Kwa pale Boka benchi anakasha balala.
Sasa atacheza tena kisha Shabalala pale. Labda umie. Yaani kwamba ile namba imekosa mtu. Hiyo ndio Simba ambayo nakueleza. Pili, mwalimu wa Simba yeye alistadi katika Afrika katika mashindano haya nikimtamchukua yupi na yupi atakuja kukava ili Simba iwe tishio barani Afrika. Kumbuka na sisi target zetu sio ubingwa. Target yetu si ni nusu
Nusu Champions League.
ya klabu bingwa barani Afrika ya ndio target zetu. Na mwaka kesho sisi ndio muda wa kumlaumu nani kocha.
Ila sio msimu huu.
Sio kusema tu anatengeneza timu mwaka kesho tunataka makombe. Kwa kuanzia tunaanza na ngao. Sio leo mpaka hapo.
Kwa mnawatamani sana Young Africans jamii.
Vibaya mno tuna hamu nao.
Yaani hata kesho.
Acha hiyo ya juu tulikurupushwa tulikuwa tumelala. Sasa hivi tunaingia mazima.
Yaani hata kesho yani mkiambiwa na Yanga hapa.
Kwa timu ile mbona raha unapiga mswaki tu.
Waleti.
Unasoa? Diara utaona huruma.
Bwana, tumezungumza mengi sana kimichezo ndugu yangu na mchungaji hapa, tumeamulika kwa namna ambavyo usajili wa Young Africans lakini pia usajili wa wekundu wa Msimbazi Simba. Bwana mchungaji, malizia.
Mimi kwa kumalizia ni kwamba hivi umoja ndani ya Simba. Sasa hivi tuwe wamoja, tuache kukashifiana, tuache kutupiana maneno. Sasa hivi tunahitaji umoja mkubwa. Kama ule umoja tulikuwa nao shirikisho, kombe la shirikisho, umoja ule tulikuwa nao kwenye ligi yetu ya Tanzania, umoja ule uendelee, tuzungumze lugha moja. Haya maneno haya kurushana maneno sio mambo mazuri. Mambo yale ya kidharau, kwanza unajidharaulisha. Unajua unapotupa maneno kusema Simba, sio kwamba unaenda kupata sifa, ile na wewe mwenyewe unapata aibu. Sio unaelewa mpaka hivyo? Si timu itengenezwe kwa vile. Sio umeelewa? Timu itengenezwe kwa maneno vile, haitengenezwi vile hata siku moja. Simba ukiendelea kufanya vile, na sisi tungesema tuingia katika kinyang'anyiro chao, si Simba ingepotea mazima. Sisi tumeamua kwa busara, sio kwamba hatujui. Tumeamua kwa busara ili tufanye kizuri vizuri kwa ajili ya usajili. Tukiwavuruga hao mabwana hatuwezi kupata timu bora. Kwa hiyo nawaambia wana Simba kokote pale walipo, tutulie. Huu uongozi tuendelee mpaka mwisho.
Mambo mazuri yanakuja.
Yanakuja mbele. Tajiri umeona kamwaga karibu bilioni 12. Shida iko wapi? Wachezaji sasa hivi kila mtandao ukiangalia Simba ndo anasajili. Alafu ningesahau, tumeacha nafasi hizi kwa ajili ya Chani.
Tuweke nukta.
Ngoja kwanza, tumeacha nafasi hizi mbili kwa ajili ya Chani. Yeyote atakayefanya vizuri Chani ndani ya Simba Sports Club. Mwaka huu tumekuja kivingine, unaitwa Ubaya Ubwela part 2.
Niliona msemaji ameposti pale kwamba Ubaya Ubwela season 2.
Part 2 sio part 2. Ya ndo tunatembea nao. Kwa hiyo bwana, wana Simba kokote walipo wasiwe na shaka na uongozi wao. Mwaka huu tunaenda kupata timu bora zaidi. Hata mwaka jana tulikuwa na timu nzuri. Sasa kama timu mbovu utafika finali. Na ndio maana ile timu ingekuwa mbovu kocha angefukuzwa. Hujanielewa? Timu ingekuwa mbovu kocha angefanya nini?
Bwana,
Kocha amebaki kwa sababu timu sio mbovu. Mbovu labda kwa Yanga.
tutakuja kuzungumza mengi na mengi ndugu yangu. Kwa leo tu
Ngoja kwa kumalizia nasema hivi. Unajua raha, unajua vitu viko vizuri unatamani kuzungumza ndugu yangu.
mambo ni
Mambo kwa magumu, mambo kwa magumu unazungumza na kwa kazi. Nitakutajia mchezaji mwingine ambaye striker atakuwa namba 3.
next interview.
Tena toka huko kwa South Africa.
Usajili wa ligi kuu soka Tanzania bara, wekundu wa Msimbazi Simba baada ya ukimya.